Tena.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwanza, nilikuwa safari, nimeenda salama, nimerudi salama, ingawa kuna changamoto zilipitia, lakini Mungu amenitia nguvu, nimeshinda.
Ndiyo.
Niliporudi tu siku ya tarehe 8, tarehe 9 nikapigiwa simu na Faraja. Tulikuwa tunasali naye hapa, sasa hivi yupo kwao huko Usangu. Akawa anatoa shukrani za dhati sana kwamba naomba unifikishie shuhuda hii kwa mtu wa Mungu Prophet, kwamba maombi aliyoniombea kuhusu uzao wangu Mungu ametenda, nimejifungua na mtoto wa kike. Akasema nimetamani sana kufika kanisani, lakini kutokana na changamoto bado sijalikava, ila naomba unifikishie shukrani na shuhuda kwamba ameniombea na Mungu ametenda, nimejifungua salama salimini. Kwa hiyo napenda kumshukuru kwa hilo.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi.
Alikuwa ni mjamzito?
Hapana, alikuwa sio mjamzito na uzazi ulikuwa unamsumbua, mume wake hata naye alikuwa aishi naye. Kwa hiyo ilikuwa ni mtafaruku tu kwenye ndoa yake.
Alikuwa hazai.
Ndio.
Unaikumbuka? Baada ya kuja hapa nini kilitokea?
Baada ya kuja hapa, yeye mwenyewe amesema aliona mabadiliko makubwa na hata mwaka ukupinduka akawa amebeba ujauzito.
Pigie